Siasa, uongozi na ngazi za maamuzi. Mradi huu unafadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Watu wa Marekani USAID na utatekelezwa kwa mashirikiano ya mashirika ya WiLDAF.
Malengo ya mradi huu yamesemwa vizuri na Anna Kulaya wakati anaongea hapa, ambayo ni malengo mazuri sana yanayolenga kuongeza ushiriki wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika masuala ya uraia, siasa na uchaguzi. Nitayasoma kwa kuyarudia kwa ufupi kabisa. Lengo la kwanza, mradi umedhamiria kujenga uwezo na ari ya wanawake kushiriki kwenye masuala ya uraia na siasa na kugombea nafasi za uongozi. Watu watasema kwani wanagombea? Ndio, wanagombea kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya tangu masuala ya kuamsha wanawake waingie kwenye maendeleo ilipoanzishwa na kina mama Gertrude Mongella. Hata sasa hivi tunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa ya kuwapa nafasi viongozi wanawake, lakini bado wako wachache. Kwa hiyo lengo hili la kwenda kuamsha ari ya wanawake kushiriki kwenye masuala ya uraia na siasa na kugombea nafasi za uongozi inapaswa kuwa lengo endelevu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kilichonifurahisha zaidi, lengo la pili, kuwashirikisha wanaume kama vinara wa kushawishi usawa wa kijinsia. Wanaume oye! Wanaume mpo humu? Nyanyua mkono niwaone kwanza. Wanaume punga mkono, wanaume safi. Kila siku naulizwa bungeni, hii wizara mbona ni wizara ya wanawake tu? Mnasema usawa wa kijinsia, jinsia ipi na ipi? Na mimi natumia mradi huu wa bilioni 8 kuwajibu. Hii wizara ni wizara ya kijinsia, jinsia ni me na ke, na wanaume mpo na wanahabari mkaandike vizuri kabisa kwamba nyinyi kwenye mradi huu wa bilioni 8 unaokuja hapa Tanzania, kama mnavyoendelea kunisikiliza, unawashirikisha wanaume kama vinara wa kushawishi huo usawa wa kijinsia. Nani kama Tanzania USAID jamani? Oye! Hii iandikwe kwa capital letter afu iwe bolded ili tuende sawa. Jambo limefika kwa wanaume kwamba nao watakuwa ni wanufaika wa mradi katika jukumu la kushawishi usawa wa kijinsia. Lakini nimekuwa nikisikia pahala kila likitajwa neno la usawa wa kijinsia watu wanasema ndio mnataka kuja kubomoa ndoa? Nilimsikia Mama Mongella akisema ndoa ni taasisi pekee na ni taasisi kongwe na ni taasisi ya kimungu ambayo kanuni zake za uendeshaji ndoa ni kanuni za mahesabu mengine. Wewe ukienda kuibomoa kwa sababu umepewa nafasi ya kuwa kiongozi na kuwezeshwa, wewe umependa wewe tu, wala si hatujakwambia ukauue hiyo ndoa. Ndoa oye! Ndoa oye! Mama Mongella yuko pale alitoa ushahidi wake na ushuhuda wake kuhusu ndoa. Kule kuna formula zingine ambazo ni mamlaka nyingine, ni taasisi nyingine, lazima uitii. Wala hatutengenezi wanawake waende wakawakandamize wanaume, kwa sababu hata mimi hapa nimeolewa, nina ndoa, sichanganyi madesa. Nikifika kule nina kiongozi wa taasisi ninayepaswa kumheshimu, na kama kuna jukumu ambalo nalifanya mimi akataka kulifanya yeye, ni kwa hiari tu yake na upendo na mapenzi tu yake, sio kwamba nikajigeuze kule sasa hapa ndani ni nusu kwa nusu, hapa tunachanganyana. Naomba huu mradi uende ukafafanue, Watanzania waelewe, wanaume waelewe, ili tupeane nafasi ya kufanya kazi kama mama kwa nafasi yako nyumbani na kama baba kwa nafasi yako nyumbani, na heshima za kiasili kati ya baba na mama wa familia zisibomolewe. Ukibomoa ni wewe umetaka. Wanaume oye! Wanawake oye! Tusipoongea haya mambo kwa herufi kubwa, Tutakuwa tunatengeneza wanawake ambao wamepotoshwa na watu wengine wanaotaka kuvuruga. Mwisho wa siku tunapata migogoro, tunapata ukatili wa kijinsia, mwisho wa siku watoto wanahamia mitaani, mwisho wa siku tunatengeneza watoto wanaotumia dawa za kulevya, wanakuwa wamekatiliwa huko mtaani. Tunakuja kusingizia usawa wa kijinsia. Huko ni kutokuelewa somo kwa wanaofundisha au wanaofundishwa, ambako hata madarasani wako tu wengine hawaelewi. Hata ukifundisha mara 10 hawaelewi tu, wanafeli tu. Sasa nipeleke ujumbe mahususi kabisa, usawa wa kijinsia hauendi kubomoa taasisi ya ndoa, unaenda kuimarisha taasisi ya ndoa. Kwa sababu gani? Rudini kwenye sensa, mtaona kina baba wanaishi muda mdogo duniani kuliko wanawake katika wastani. Yaani baba huyu anateseka, anahangaika peke yake, aende asubuhi, aende usiku, akutane na majaribu huko huko, anatafuta hela ya kulisha familia yake. Kumbe mama na kipaji chake kimekaa pale, kingeweza kuleta fedha, lakini kwa sababu hatujatafsiri vizuri katika kusaidiana huko kwenye familia, tunamwacha, hatumpeleki shule, hatumwendelezi, hatumpi nafasi ya kwenda kutoa kipaji chake kuongoza wengine. Ili sijasema baba atangulie kufa, wala sipendi, nataka waruke mpaka dakika ya mwisho ile ya kizamani tuliokuwa tunaiona. Mama anaweza akatangulia saa 2 asubuhi, baba akaondoka saa 6, wakati wamezeeka kabisa, wanatembelea mikongojo. Sio mmoja amwache mwingine, hajamuacha kwenye maandalizi mazuri, ashindwe kuwaendeleza watoto. Na kina mama ndio wamekuwa wengi ambao ni wahanga eneo hili. Familia inasambaratika, jina la baba linafutika kwa sababu mama tena hawezi kulibeba, watoto hawawezi kulibeba kwa sababu walikuwa wanashindana kukandamizana, we usiende, mimi naenda, mimi nikienda ni kudharau wewe. Naliongelea hili eneo kwa mapana na marefu ili ujumbe unaoenda kupelekwa wa mradi huu na wanaoenda kuuhudumia mradi huu wawe makini na eneo hili, tufute ile dhana potofu ya kwamba 50 kwa 50 inakwenda kuua ndoa. Anayeibeba kwa dhana hiyo hajaelewa tu somo kama wengine wote ambao huwaga hawaelewi maeneo mengine ya masomo. Tumueleweshe vizuri aelewe. Lakini nimefurahi kwamba lengo la tatu ni kuongeza uelewa na uwezo wa masuala ya usawa wa kijinsia kwa watendaji. Liko hapa hapa, manake litabeba yote haya. Kuongeza uelewa na uwezo wa masuala ya usawa wa kijinsia kwa watendaji kutoka vyama vya siasa, taasisi za serikali na vyombo vya usimamizi wa uchaguzi na masuala ya siasa nchini. Maana yake lengo hili linakwenda kuwabeba hata wale wote walio kwenye vyama mbalimbali, viongozi wa taasisi za serikali, vyombo vya usimamizi wa uchaguzi na masuala ya siasa nchini, wote. Maana uwigo wa uelewa wa hiki tunachokifanya unaenda kwenda kuwa mkubwa sana na kupokelewa vizuri. Lengo la nne, kuboresha uwezo wa asasi za kiraia za vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kuchagiza ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uraia, siasa na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Hivyo malengo haya yakibebwa vizuri, yakaeleweka vizuri, yanakwenda kuleta amani na utulivu, faraja na upendo na mshikamano kati ya wanawake na wanaume, walio kwenye ndoa na wasio kwenye ndoa. Na ndiyo hivyo tunapoweza kufanya maendeleo, kwa sababu kila mmoja ameshiriki vizuri kwa nafasi yake, kuanzia nyumbani mpaka kwenye taasisi za uongozi, na watoto wetu, kizazi chetu kinakuwa salama sana. Na katika usalama huo Mungu sasa hubariki mpaka ile miaka yetu ya kuishi ambayo ni 70, tukiwa na nguvu inafika 80, Mungu ikimpendeza itafika hata 100. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mradi huu unalenga kuimarisha ushiriki wa wanawake na wasichana kwenye masuala ya uraia na siasa ili kufikia demokrasia jumuishi hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda tu nikupe taarifa kwamba USAID sasa hivi wanaenda kwenye method ambayo inaitwa localization. Sijui nahitaji kwa Kiswahili. Na sisi WiLDAF tumekuwa pamoja na wenzetu Jamii Forum na High Initiatives tumekuwa wa kwanza kufaidika katika hii localization. Naamini hivyo, labda kama nitakuwa nimekosea basi Craig atakuja kunisahihisha. Lakini sasa wanatoa ufadhili mkubwa kwa taasisi na mashirika ya asasi za kiraia ndani ya nchi. Kwa hiyo huu mradi utatekelezwa na taasisi za ndani ya nchi.
Ikiwa WiLDAF, naomba niwasimamishe wenzangu Lydia Charles Moyo kutoka High Initiatives. Hawa ni vijana wadogo sana, ni taasisi ndogo ya mabinti wadogo, wako very vibrant, energetic, lakini pia tunafahamu tuna baba lao Jamii Forum Maxis. Sisi watatu wote, labda tungesimama wote, nadhani tungesimama wote, High Initiatives, WiLDAF pamoja na Jamii Forums, wote tuliopo. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndio tutakaoenda kutekeleza mradi huu mkubwa wa aina yake unaoitwa USAID Wanawake Sasa, na kweli ni wanawake sasa, mtajionea wenyewe ndani ya miaka mitatu ya huu mradi. Lakini shukrani hizi tunazipeleka kwenye serikali ya Marekani kupitia USAID, ambao pia wamekuwa na wametuthibitishia kwamba ushirikiano wao na undugu wa dhati baina ya watu wa Marekani na Tanzania uliodumu kwa takriban miongo 6 ya mashirikiano ya kidiplomasia baina ya nchi hizi mbili. Kupitia USAID Wanawake Sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumedhamiria kuleta mabadiliko makubwa kifikra, mitazamo, mifumo, sera na sheria ili jamii itambue kuwa suala la wanawake na wasichana kushiriki katika siasa, uongozi na michakato yote ya demokrasia ni la msingi na ni haki yao ya kikatiba. Ni haki yao kuwa viongozi, ni haki ya wanawake kushiriki michakato ya demokrasia, ni haki yao kuchagua au kuchaguliwa kuwa viongozi katika ngazi zote za maamuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu kwa kifupi sana niweze kupa historia fupi ya mradi wa Wanawake Sasa. Mradi huu una historia ndefu zaidi. Natamani sijaona UN Women kama wapo, pengine watanisamehe, lakini mradi wa Wanawake Sasa ulianza mwaka 2018-19 chini ya ufadhili wa UN Women. Lengo kuu la awamu ya kwanza ilikuwa ni kubadili fikra na mitazamo kwenye jamii ili watambue kuwa wanawake wana haki na uwezo sawa na wanaume kushiriki kwenye nafasi za uongozi na ngazi za maamuzi. Baada ya kazi nzuri tuliyoifanya kwenye jamii za mikoa mbalimbali ya Dodoma, Singida, Tabora, Mwanza, tulijifunza na kutambua kuwa changamoto za ushiriki wa wanawake kwenye siasa na nafasi za uongozi na ngazi za maamuzi hazipo kwenye ngazi ya jamii peke yake, bali pia kwenye mifumo ndani ya vyama vya siasa, lakini pia kwenye sheria zinazosimamia vyama vya siasa na chaguzi. Hali hii ilitupelekea kuongeza wigo wa kazi zetu. Mwaka 2020 chini ya ufadhili wa African Women Development Fund, hii ni taasisi ambayo inaongozwa na wanawake huko nchini Ghana, tuliendelea kufanya kazi kwa karibu na vyama vya siasa ili kuboresha sera, kanuni na sheria ndani ya vyama vya siasa. Azma yetu kuu ikiwa ni katika kujumuisha, kukondoisha masuala ya jinsia kwenye nyaraka za vyama, ikiwemo katiba za vyama na ilani za uchaguzi mwaka 2020. Mwaka 2021 na 22 tulipata ufadhili wa FCDO kupitia programu ya Act 2, ambapo tuliendelea kufanya kazi kwa karibu na Wizara ya Katiba na Sheria, hususan Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania Bara na Zanzibar, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, Tume ya Uchaguzi zote mbili, upande wa bara na upande wa Zanzibar, Baraza la Vyama vya Siasa na Bunge, na kuchechemua mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi ili kuweka mazingira wezeshi ya kisera na kimiundo kwa wanawake kushiriki katika siasa, uongozi na michakato yote ya kidemokrasia. Mwaka 2023 na 24 ubalozi wa Ireland kupitia Irish Aid walitupatia pia ufadhili. Kupitia msaada huo tumeendelea kufanya kazi kwa karibu na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, ofisi ya Bunge, makundi ya wanawake katika vyama vya siasa kuendelea kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika uongozi na ngazi za maamuzi. Leo hii tunayo furaha, Mheshimiwa mgeni rasmi, kubwa sana kwamba ushirikiano tulioupata kutoka kwenye taasisi hizi uliwezesha mafanikio yafuatayo. Kwanza, kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye baraza la vyama vya siasa kutoka 11% mpaka 40%, ambapo Hatua hii ilifikiwa baada ya baraza kuazimia kuongeza mjumbe mmoja mmoja mwanamke kutoka katika kila chama kama hatua ya mpito, yani affirmative, kuelekea usawa wa kijinsia. Wakati tunaanza na baraza tulikuta wanawake walikuwa wanne tu kwenye wajumbe 36 wa baraza la vyama vya siasa. Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa sana kuweza kuongeza hao wanawake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.